Shonde.
Danger
Yeah, people never learn. Let's go.
Danger naye alikamkama nishachukulia bed ingine you guy. Hii bed ilikuwa ya nguvu. Hii nilikuwa nimechukulia time ya Danger. Juu hii time nilikuwa nimehama Githare kitu kama a few months ago, naishi Huruma. Keja tu ka Huruma. So hii raha ishanikujia. Alikuwa best yangu kutoka Githare. Alikuwa ni Japolo, alikuwa anafanya job ya kuombeana huko Githare. So ashanikujia jo.
Raha inaombeana na bado inaondoana huko nje.
You guy, hii sasa ndo ondoana vizuri. Hiyo ndo raha ilikuwa inaniambia, unajua ukitaka fiti, chukua mother. Mademu wa kwangu wapo, chukua mother. So ishaniomba keja, iko na mother fulani. Mimi nishaipatia keja kiroho safi. Alikuwa arifu mpoa juu alikuwa anatoa za macho. Nishampatia keja kiraya, you guy, ira ilifyekana na ikavunja bed yangu. Ilifyekana na ikavunja bed. So mimi nimekaa, tukamaliza na haraka haraka juu alikuwa akona mambio kabisa. Tukamaliza na haraka haraka, akaniambia ni fiti. So mi kuingia kwa bed alikuwa ashatandika. Guy, amekatandika vizuri jo, kanakaa vizuri, kanakaa.
Kakukwa na action.
Kanakaa ni kama hakuna action, kanakaa ni kazuri.
Kanakaa tu ka mwenye nyumba.
Yeah.
No action.
Kanakaa vizuri kukakalia.
Yeah.
You guy jo, nilikuwa naenda kuvunjika jo backbone. Jo nilikalia bed, kisogo ndo nilisikia imeshikana na ukuta. Mgongo ikapiga hii frame ya kitanda ya hii side karibu na nini. Kwenda kuangalia aka mbao kanapigiliwaga and then kitu inaekelewa juu. Kamevunjika jo. Imebaki tu msumari tuwili. So alikuwa ameekelea hii kitu ya kulalia kwa tu msuma. So mimi vile niliekelea weight nikaenda nayo mpaka chini.
Ga ile action ile happen kwa hiyo bed yako.
You guy ilikuwa ni action packed. Juu mbao ilikuwa hapo chini ya bed. Kamevunjika you guy mara kaa tatu jo.
Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa tushapita ma 2000 hapo. Ilikuwa around 2001 hapo.
Because natry kuimagine jua ni hapo 2002, 2003.
2001 hapo.
Hiyo raha yako inasikiza preso naleta action.
Ilikuwa ni
Ilipeleta action kwa bed yako, eh?
ilileta action mpaka nilimkuta. Nikamwambia Danger jo, mbona hivyo jo?
Mbona unakutana hiyo design?
Na ile raha iko inaitwa Danger kwa nini?
Alikuwa anaitwa Danger juu ya watoi jo. Ilikuwa na watoi wengi, kuna raia ilikuwa zinasema iko na watoi 30. Kuna yeah, juu kuna raia ilikuwa inasema unajua kitambo alikuwa anaishi coach na kuna watoi kama wanne huko aliye.
Akuku Danger.
You get ilikuwa tunasikia unajua aliyepaga huko juu ya watoi. Bado hao mademu wanamtafuta mahali anaishi. Unajua hiyo time hakukuwa na social media.
Yeah.
Ukihama from Mathare to Eastleigh, ume lost kama forever.
Damn kid.
Unless umepatana by accident.
So alikuwa anaitwa juu ya mimi nilikuwa nasikia sababu ya watoi. Alikuwa na watoi wengi sana you guy. So nishamkuta jo. Raia ilikuwa, unajua ilikuwa nakata maji. Alikuwa anakata maji kwa bar.
Nani Chapolo?
Na ni Japolo, na anakata maji kwa bar, kiraya jo.
Yeah.
So nikamwambia, Deja jo ni aje jo. Manze karibu nivunjike mgongo jo, umenivunjia bed yangu. Raia ilinizushia. Bed gani nimevunja? Bed gani nimevunja? Ai. Ni watu wangapi wamenipatia keja na sijaivunja bed? Ai, itakuwaje wewe mtu wa kwanza unaniambia ati nimevunja bed? Ai. Uliza wasee hapa mtaa, wewe nishaivunja bed yako, right? You guy jo.
Atumenisha.
Nishamwambia jo sina ubaya jo, lakini bed umevu. Alinibaya kabia kamoja you guy. Nikatuliza hasira. Nikatuliza mahasira you guy.
Gani hiyo?
Kapili sina kapili. Mfalme.
Baraka basi.
Mfalme.
Pili sina mfalme you guy. Nikakapiga lakini ilikuwa raha ya nguvu. Juu ilikuwa na mashini you guy.
Ilikuwa na ya nguvu you guy, ilikuwa ya nguvu sana.
Ilikuwa na mashini. Hiyo mashini ilikuwa big mzee.
Mashine gani?
Ile mashine.
Sio gari alikuwa nayo kwa keja.
Oh. Okay.
Ilikuwa mbeba haga mbaya.
Oh, unasema dem.
Yenye ilivunja nini?
Oh, unajua nimeshindwa jo.
Oh, zi dem mwenyewe alikuwa mbeba haga mbaya.
Ndalikuwa na rasa. Kuzi ndio raia uko unasema ilikuwa na mawaifu wawili. Ama kuna ushaitupatiaga?
Zi ni raya.
Kuna mawaifu wawili na uko naishi kwa keja moja.
Alikuwa na mawaifu wawili and then watu wanaishi keja moja. So alikuwa anasema siku ya kuondoana huyu mmoja anaambiwa panda kwa bed, huyu mwingine ana doze chini jo. Kulikuwa na mattress moja chini ya bed jo. Anavurutiwa mattress chini ya bed ana doze. Sasa alikuwa anasema, mawaifu wangu anajua kama ni siku yako ya kumango wewe unapanda tu kwa bed. Huyo mwingine analala chini sababu sitaki, unajua PFC bed big ni zile 3 by 6.
Na iko na watoi.
Haina watu
Alikuwa na watoi lakini walikuwa ocha.
Oh, so Nairobi tu kazi ni kuondoa.
Alikuwa na watoi. Huyu mmoja alikuwa na watoi wawili, mmoja ako na mtoi mmoja. Mwasukuma area Nyakach.
Ira inachomea kwetu.
Ile raya yenu. Ile raya yenu.
You guy alikuwa
Ira inachomea Nyakach.
You guy
Danger Makario.
Walikuwa Nyakach you guy jo. Walikuwa Nyakach jo. Alikuwa anasema sipendi watoi Nairobi. Nairobi inaharibu watoto. Kumbe ni majukumu.
Yeye ndio anaharibu watoto.
Kumbe ni majukumu alikuwa anaepa. Juu huko ocha walikuwa wanaenda tu ni kiraya. Chuo wanaenda mguu tupu. Yaani ni kiraya kabisa.
Yeah, poverty.
Unabreediwa Nairobi alafu unapambana ocha.
Yeah.
Alikuwa na hizo vako, alikuwa na vako za unajua Nairobi inaharibu watoto. Ushakutana na zile raya zenye alichuo mguu tupu, anataka pia watu wachuo mguu tupu. Ushakutana na hizo raya?
Era za thug rock.
Ushakutana na hizo raya? Ziko unavaa viatu ya nini? Tembea mguu tupu kama sisi.
Yeah, zile raya zinavaga thug rock as a badge of honor. Unajua?
Yeah.
Tembea pale, unajua hizo siku tulikuwa tunatembea kwenda huko.